Madora TV.
Okay, Madora TV bado tupo Tabata Chama, mahali ambapo limefanyika tamasha kubwa kabisa la Kwaya Festival. Na nimekutana na mwimbaji mkubwa kabisa wa nyimbo za Injili toka nchini Tanzania, RECHO Sami. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umependeza.
Asante, nashukuru.
Okay, unaweza kutuambia juu mpaka chini labda umevaa shilingi ngapi?
Hiyo siri yangu.
Eh?
Hiyo siri yangu.
Kwa mara ya kwanza umepata mwaliko kushiriki katika uzinduzi wa Kwaya Festival, ulijisikiaje?
Kwa kweli najisikia furaha kwa sababu ni kitu ambacho kinatujenga wanakwaya, kwa sababu wanakwaya wamesahaulika sana. Kwa hiyo najisikia furaha kwa sababu nikija hapa kwaya yangu inaenda kutambulika. Yeah.
Lakini tunajua mambo ya kwaya bana huwa yanakuwa na mambo mengi mengi, mara hivi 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 hivi. Wewe pia katika kwaya ni kiongozi, unawezaje kuongoza watu wengi alafu ukuta watu wazima muda mwingine?
Yeah, changamoto huwa hazikosi. Kwenye kila kitu unachokifanya huwa kina changamoto, na pia kazi ya Mungu pia ina changamoto. Kwa hiyo mtu akijua ile neema ambayo Mungu ameweka ndani yako lazima atatii tu, kwa sababu ninayesimama sio mimi. Kama nasimama kuwafundisha sio mimi. Hata mchungaji vile vile anaweza akawa mkubwa au mdogo. Kwa hiyo akisimama pale mbele kuhubiri au kuwafundisha watu, asimami yeye bali anasimama Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe ndo anafanya kitu ndani yangu. Kwa hiyo nina uwezo wa kuwa manage watu wote hivyo.
Kuna yule ambaye nakutazama na kuona kwa mara ya kwanza kabisa angependa kujua historia yako fupi ya uimbaji, umetoka wapi mpaka hapa ulipofikia?
Kuimba nimeanza nikiwa mdogo mpaka hapa nilipofikia. Kwa kweli namshukuru Mungu. Kwa hiyo nimeanza nikiwa kwenye Sunday school huko nikifundishwa, na uzuri mamangu mwenyewe alikuwa ni mwalimu. Kwa hivyo nimekuwa katika wokovu mpaka hapa nilipofikia.
Kuna tofauti gani kati ya kumtumikia Mungu ngali mdogo, yani kuanza huduma ukali mdogo, na kuanza huduma ukiwa tayari umeshakuwa mkubwa, yani kubwani? Kuna tofauti gani kati ya kuanza huduma tangi ya udogo na mtu ile anaimba kwa yani akiwa tayari ashakuwa mkubwa, ni mtu mzima?
Hakuna tofauti yoyote, kwa sababu ukiangalia katika neno la Mungu linasema kuna mtu mmoja aliwaalika watu wakapande mbegu, aliwaajiri watu. Kwa hiyo wengine walifika asubuhi, wengine walifika mchana, wengine walifika jioni, lakini wote walipewa ujira mmoja. Kwa hiyo hakuna tofauti. Kwa hiyo kila mtu anaitwa kwa wakati wake na kwa muda wake. Hivyo.
Lakini pia nimeona RECHO Sami huko na ukaribu sana na Lita Komba, Kibonge wa Yesu, Ikupa Mwambenja. Hii inatokana na nini? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea, tutarajie kolabo ama ni nini?
Yeah, kolabo zinakuja, lakini kuwa karibu nao ni kwa sababu ya Mungu tu ametufanya tuwe karibu. Ila pia ni watu ambao tulikuwa tumetoka kwenye lebo ya Mefo Production ambayo iko Mbeya. Yeah. Kwa hiyo tulifahamiana hapo.
Utofauti kati ya RECHO Sami na waimbaji wengine ni upi?
Nadhani utofauti ni kile Mungu ameweka ndani yangu. Na kila mtu ana mafuta yake, kila mtu ana karama yake. Kwa hiyo siwezi nikajifananisha na fulani au na huyu. Kila mtu ana kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake kwa namna yake na kwa tofauti yake. Yeah.
Vigezo vya studio ambavyo huwa unaviangalia kabla ya kwenda kurekodi ni vipi?
Kwanza lazima producer awe vizuri, yani kushauri mziki mzuri hivyo.
Awe vizuri kwa namna ipi?
Kwa sababu ukifika studio kama unaingiza nyimbo yako, alafu yule nani producer kushauri wala kutoa comment yoyote, inakuwa haipendezi. Yeah.
Okay, share na watazamaji wa Madola, share na mashabiki zako kile ambacho wakifahamu toka kwa RECHO, ni ujio gani mpya ambao tuko nao mbele yetu na mwaka 2020, mipango ipi ambayo tuko nayo mbele yetu?
Naomba wajiandae mwezi huu kwenye tarehe za katikati hivi nitakuwa naachia nyimbo nyingine. Kwa hiyo naomba wajiandae kuipokea nyimbo yangu. Yeah.
Okay, uko tayari kwa swali la mwisho la ziada?
Yeah.
Neno Madola lina herufi ngapi?
Madora lina herufi 6.
Naomba nitajie spelling moja moja.
M A D O R A. M A D O R A.
Okay, hii ni Madora TV na mimi ni Kisabela Michael.